نوينا التعلم
والتعليم والتذكر والتفكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. رب يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب.
Alhamdulillah, kalada tuendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala ali, na maudhui tulioizungumza Jumatatu iliyopita tulizungumza murdhiatuhu sallallahu alayhi wasallam, wanawake waliomnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukamwona wa kwanza ni mamake, sio? Wengine wakasema amemnyonyesha siku 3, wengine wanasema siku 7, wengine wanasema siku 9, na yote tukasema ni witri, sio? Kisha tukaona mtu wa pili au mwanamke wa pili aliyomnyonyesha Mtume Thuwaibatul Aslamia, kijakazi wa Abu Lahab. Na tukasema kabla ya Mtume Muhammad kwanza alimnyonyesha nani? Na Sayyiduna Hamza radhiallahu anhu, sio? Kisha baada ya kumnyonyesha Sayyiduna Hamza akaja akamnyonyesha Mtume Muhammad, lakini ikawa ni natija ya maziwa ya mtoto wake akijulikana jina lake Masruh, alaysa kadha. Na tukasema kisha baada ya Mtume Thuwaibatul Aslamia alimnyonyesha nani? Sayyiduna Abu Salama, alaysa kadha. Na tukasema kwamba haulai ikhwatu nabii min arradhaa, hawa ni mandugu zake Mtume lakini upande wa kunyonya. Tulizungumza nadhani katika maudhui iliyopita, sio? Na kisha tukasema mwanamke wa mwisho alomnyonyesha Mtume, alopata baraka kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Halimatu Saadia. Na hayo tulizungumza kwa urefu kulingamana na vile walivyotueleza ulama usiyar. Sawa jamaa, leo tutazungumza vile vile kwa ufupi sana, tutarefusha inshallah. Hadithatu shaqi sadrihi sharifi sallallahu alayhi wasallam, tukio la kupasuliwa kifua cha Mtume Muhammad. Yani kifua cha Mtume alifanyiwa amalia. Amalia ni operation, ilipasuliwa, na ulama usiyar wakasema waqa'at hadithatu shaqqi sadri rasuli sallallahu alayhi wasallam, ilituka tukio la kupasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kifua chake, wa huwa fi badiyati Bani Sa'd, wa huwa
في بادية بني سعد,
na yeye yuko katika baadhi ya Bani Saad, watoto wa Saad. Bimaana tuweni pamoja hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanyiwa amalia, kitendo hichi la kupasuliwa au ya kupasuliwa kifua, alikuwa kwa Sayyidatuna Halima radhiallahu anha. Sawa?
Tutaeleza inshallah, je, Mtume alipasuliwa mara ngapi? Tutaeleza. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopasuliwa kifua chake na yeye yuko kwa Sayyidatuna Halima alikuwa na miaka mingapi? Inshallah hayo tutaeleza inshallah. Lakini tutaka dalili ya kupasuliwa Mtume Muhammad kifua chake, na maneno yaliyoandikwa hapa, hadithi ni nyingi sana. Amepokea Imamu Ahmad musnadi yake, Imamu al-Hakim katika Mustadrak na wengineo, lakini sisi inshallah tutachukua hii riwaya. Warawa al-Imamu Muslimun an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik, ala huwa khadimu Rasulillah, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi jamaa tumesema alioieleza nani? Alimamu Muslim kutoka kwa sahaba gani? Sayyiduna Anas ibn Malik, alaysa kadha? Anna Rasulallahi sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atahu Jibrilu. Madha? Jibril alimwijia Mtume. Wa huwa yal'abu ma'a al-ghilmani, na filhali yeye Mtume acheza pamoja na watoto. Acheza pamoja na nani? Watoto. Jibril akamwijia, fa akhadhahu, akaja akamchukua na akamshika Mtume Muhammad. Fasaraahu, akaja akamwangusha Mtume Muhammad, bimaana akamweka Mtume kwenye ardhi. Tuko pamoja ya ikhwan? Fashaqqa an qalbihi madha, yani akapasua kifua cha Mtume Muhammad, akamfanyia operation. Fastakhraja alqalba, alipokuja akapasua hichi kifua cha Mtume Muhammad, akaja akatoa moyo wa Mtume Muhammad. Akatoa nini jamaa? Moyo. Ikachukuliwa moyo kama ule. Fastakhraja minhu alaqatan, fastakhraja minhu, akatoa kutokamana na ule moyo wa Mtume Muhammad alaqatan, ay qit'ata damin, kipande cha damu. Alaqatan sisi pia tumetafsiri, sio? Tutafsiri nini? Kipande cha damu, sio? Au ya damu. Ikawa moyo umetolewa, lakini katika moyo kama ule jamaa tumesema fastakhraja minhu madha alaqatan, akatoa kutokamana na moyo kama ule qit'atu damin, kipande cha nini? Damu. Faqala Sayyiduna Jibril akasema, hadha haddu shaitani minka. Madha? Hadha haddu shaitani minka, hii ni hadhi ya shaitani kutoka kwako Muhammad. Kutoka kwako nini? Je, hadhu shaitani ni nini? Ma maana hadhu shaitani minka, maana yake ni nini? Na hapa tuweni pamoja tafadhali, usitendekeze. Tani anna shaitana kana lahu nasibun, anna shaitana, kwamba shetani anayo nasib, ana fungu au hisa, anayo hisa, pato fil insani, katika binadamu yoyote, sio Mtume Muhammad peke yake. Yani bimaana sisi sote tuliokaa hapa kuna kitu kinachoitwa katika moyo wetu tumebeba, inaitwa hadhu shaitan. Madha? Hadhu shaitani ni nini? Ni pato la shetani kwa binadamu, ai yamtaliku qudratan ala taathiri fihi au ighwaihi, kwamba shetani anamiliki uwezo ala taathiri, juu ya kuathiri moyo kama ule, au ighwaihi, au kuipoteza moyo kama ule. Ndo maana ya hadhu shaitan. Tuko pamoja jamaa?
Na tafsiri nyingine wanasema nasibuhu alladhi, ni fungu lake ambayo kwamba min khilalihi, kupitia ile fungu alionayo yule shetani katika moyo ya binadamu, yusilu alwaswasata ilaika, afikisha wasiwasi katika moyo wako. Sijui jamaa napiga makelele peke yangu au tuko pamoja? Hadhu shetani jamaa, tumesema ni kila mmoja aliokaa hapo huwa tuko nao, kila mmoja na hadhu shetani. Hadhu shetani ni fungu ya shetani ambayo akiamua anaweza, yani anatumia hiyo hadhu shetani yake kukuletea wewe wasiwasi katika moyo, kukuletea jambo la maasiya. Tuko pamoja jamaa? Sasa hii ndo hadhu shetani mink. Sasa Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam alipokuja kwa Mtume Muhammad, akasema kwanza akamshika Mtume akamwangusha Mtume Muhammad, akapasua kifua cha nani? Fastakhraja alqalba, akatoa moyo. Kisha baada ya kupasua moyo kama huo kifua kama ile, fastakhraja minhu alaqatan, akatoa kutokamana na moyo kama ule. Tumesema nini jamaa? Faqala, akasema Jibril, hadha haddu shaitani minka madha, kwamba hii ndio hadhu shaitani kutoka kwako. Bimaana tuweni pamoja na haya maneno, kuna maneno mazuri inshallah tutaeleza huko mbele kwamba hili pato la shetani ambayo anatumia sehemu kama ile kukufikishia wewe wasiwasi, kukufikishia wewe kukuathiri, kukutia kwenye madhambi, kwa mtumi limetolewa. Shetani hawezi kumwathiri mtume, lakini haya maneno inshallah tutaeleza sehemu yake. Thumma ghasalahu, kisha akauosha ule moyo, sawa, fi tastin min dhahabin, fi min dhahabin, katika yani ina'un min nuhasin. Wengine hii tast wanasema ni ina'un min dhahabin, wengine wanasema ni ina'un min nuhasin, yani ni chombo kutokamana na shaba au ni chombo kutokamana na dhahabu. Yani ule moyo ukaoshwa ndani ya nini jamaa, tumesema chombo bimai zamzama, bimai, kwa maji ya nini? Maji ya Zamzam. Angalia kwanza chombo iliyotumika sio chombo ya kawaida tu, kwa sababu huyu ni Mtume Muhammad. Lazima kinachomsafisha mtume kiwe ni kitu cha thamani. Ikatumika chombo ambayo imma ni ya shaba au ni ya dhahabu, sawa. Na maji ambayo ameoshewa nayo ni maji ya Zamzam. Hakuna maji bora kama maji ya Zamzam. Tuko pamoja? Na maji ya Zamzam fadhila yake nadhani kule tumeeleza, sio? Thumma lamaahu, kisha moyo kama ule jamaa ushatolewa, ushaoshwa na maji ya Zamzam. Chombo iliyotumika tumesema ni nini? Ima ni ya dhahabu au ni ya shaba, sio? Thumma lamaahu, kisha moyo kama ule Jibril akaikusanya akaiweka sehemu moja. Thumma aadahu fi makanihi, thumma aadahu, kisha akaliregesha moyo kama ule katika sehemu yake, kwa sababu moyo asili imetolewa. Asili limefanywa nini? Limetolewa. Moyo kama ule ukaregeshwa sehemu yake. Wajaa alghilmanu, wakaja watoto, yasauna ila ummihi, madha, wanakwenda mbio kwa mamake, yani dhira, yani mamake hapa alokusudiwa ni dhira. Ulama wanasema aldhiru almurdhi'atu ghairu waladiha, almurdhi'atu yani mwanamke anomnyonyesha mtoto asokuwa wake, Kiarabu anaitwa dhirun. Madha anaitwa dhirun. Mwanamke anomnyonyesha mtoto asokuwa wake anaitwa, tuko pamoja jamaa? Sasa wajaa alghilman, wakaja watoto, yasauna ila ummihi, wanakwenda mbio kwa nani? Mamake. Na mama huyo aliokusudiwa nani jamaa? Ni Sayyidatuna Halima, Sayyidatuna Halima. Na tumesema kwamba aldhiru ni almurdhi'atu ghairu waladiha, sio? Na huyo Halima mtumi ni sio mamake, Mamake ni Sayyidatuna Amina, sio? Faqalu, wale watoto wakaja, kwa sababu alikuwa mtume anacheza, jamaa anacheza na watoto, si ndio? Watoto walipomwona hali kama ile, mtume ameangushwa, amefanyiwa amalia, wakaenda mbio kwa Sayyidatuna Ali Halima. Qalu, kanena, inna Muhammadan qad qutil, inna Muhammadan, hakika Muhammad ameuawa. Watoto ndo wanakuja kumweleza Sayyidatuna Halima, tafadhalini tuweni pamoja, hakika ameuawa. Aliouawa ni mtume, sio? Na wanaotoa habari ni watu gani? Watoto. Fastaqbaluhu, kina Sayyidatuna Halima na mume wake ambayo tumesema anaitwa nani? Al-Harith, sio? Wakamwelekea mtume na wao wakatoka mbio wakaenda kwa Mtume Muhammad. Wa huwa muntaqi'u llauni, madha? Wa huwa muntaqi'u llauni bimaana mutaghayyiru llauni, la, rangi ya mtume imebadilika tayari, sawa. Na wanasema almuntaqi'u launu lghubar, ile rangi ya mchanga ndio inaitwa muntaqi'un. Rangi ya mtume ishabadilika ikawa kama rangi ya mchanga. Na wanaosema wale wanaokufa rangi zao mara nyingi inabadilika inakuwa rangi ya mchanga, sawa. Tuko pamoja jamaa? Mtume kwa sababu jamaa, hili jambo alofanyiwa si jambo la mchezo. Moyo utolewe tena ipasuliwe lisafishwe. Lengo na shabaha ni kutolewa nini? Sisikii jamaa. Hadhu shaitani minan nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa si mambo ya mchezo. Yani tena kupasuliwa, kumepasuliwa kama vile leo mtu anapokwenda hospitalini labda ni mgonjwa akaambiwa lazima afanyiwe amalia, ikatiwa kisu au nini, na yeye akafanyiwa hivyo hivyo. Sio masala ati kupasuliwa alikuja ikawa Jibril ameipasua na kwa ndani kwa ndani, la, amepasuliwa kama vile mtu anavyopasuliwa leo. Sawa? Qala Anas, na hapa tupata faida. Saidina Anas anasema waqad kuntu ara athara dhalika almakhit fi sadrihi. Waqad kuntu ara, na hakika nilikuwa naona athara dhalika almakhiti, athari ya ule mshono, fi sadrihi, katika kifua cha Mtume Muhammad. Tuweni pamoja tafadhalini. Saiduna Anas alikuja baadaye akamtumikia nani? Mtume, sio jamaa? Ndani ya mji wa nini? Madina, sio? Mtume tayari ashakuwa mzee, ana miaka kadhaa tayari, anasema ile athari ya mshono, kwa sababu baada ya kupasuliwa Jibril alikuja akaishona kama vile mtu anavyoshonwa leo. Asema mimi nikawa naiona ile athari ya mshono juu ya kifua cha Mtume Muhammad. Tuko pamoja jamaa? Naam, yani bimaana kupasuliwa kwa Mtume sallallahu wasallama wabaraka alaihi, alipasuliwa kweli. Kuna karatasi hapo ilikuwa sioni. Tayib, na hapa inshallah tutaje faida ndogo sana. Moja katika faida ambayo ni muhimu sana hili, qad suila Sheikh al-Islam Abu al-Hasan as-Subki an al-alaqati as-sawda'i. Hakika ameulizwa huyu Sheikh al-Islam Abu al-Hasan as-Subki an alaqati as-sauda, kutokamana na ile pande la damu ambayo ilikuwa nyeusi. Tumesema hivyo sio? Allati ambayo kwamba ukhrijat min qalbihi sallallahu alayhi wasallam, iliyotolewa kwenye moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina shuqqa fuaduhu, pale ilipopasuliwa nini kifua chake. Wa qawlu almalak, na kauli ya ule malaika ambayo ni Sayyiduna Jibril kusema hadha hadhu shaitani mink, sio? Ni ilikuwa ni nini? Faajaba, akajibu, kwa sababu Mtume ni tahara sallallahu alayhi wasallam. Yani bimaana haya maneno ili mnifahamu kidogo. Je, shetani anaweza kuingia katika moyo wa Mtume Muhammad? Shetani hawezi kuingia katika moyo wa Mtume Muhammad. Ikiwa sasa hii hadhu shetani iliyokusudiwa kwa Mtume Muhammad, na wakati shetani hawezi kumuingia Mtume Muhammad, hawezi kutia waswasa katika moyo wa Mtume Muhammad. Je, hadhu shetani iliyotolewa kwa Mtume Muhammad ilikuwa ni gani?
Kwa sababu sote tuwakubali kwamba mtume shetani hawezi kumchezea mtume, sio? Lakini suala kama hii ilipoulizwa Abul Hasan Subki akajibu akasema bi anna tilka alalaqati, kwamba ile pande la damu, sio, khalaqaha Allahu ta'ala fi qulubi albashari, ameiumba Mwenyezi Mungu katika nyoyo wa binadamu. Qabilatun ni qabila, tutaeleza maana qabila nini, lima yulqihi shaitanu fiha, kwa yale ambayo kwamba anatupa shetani ndani ya nyoyo kama hizo. Maanake nini? Tuweni pamoja. Yoyote katika binadamu Mungu amemuumba moyo wake inayo kabilia. Kabilia nini? Yani bimaana uwezo wa shetani kuingia katika moyo wake uko. Yoyote aliokaa katika hapa, aliokaa hapa, ambao hajakaa hapa, kila binadamu Mungu ameumba kabilia ya kuweza kupokea hadhu shaitani katika moyo wake. Mungu amemuumba hivyo, sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bashar, ni binadamu, sio? Ila tu sisi tunasema ni basharun la kal, ni binadamu lakini sio kama, sawa jamaa. Sasa ilipokuwa hali kama hiyo, kila mmoja anayo kabilia, yani uwezo wa kuweza kupokea yale ambayo kwamba shetani anatupa ndani yake. Fauzilat min qalbihi sallallahu alayhi wasallam, hiyo hadhu shetani ikaondoshwa katika moyo wa Mtume Muhammad, ikaondoshwa katika moyo wa nini? Falam yabqa fihi makanun, haikubakia ndani ya moyo wa mtume sehemu, lian yulqiya shaitanu fihi shay'a, kwamba shetani hawezi kutupa chochote katika moyo wa Mtume Muhammad. Kwa ufupi, tuweni pamoja jamaa, sawa? Sisi sio kwamba ati labda shetani alikuja akatoa uchafu au Jibril alikuja akatoa uchafu moyo wa Mtume Muhammad. Sisi sote hapa tuliokaa hapa tunayo hadhu shetani, ambao kwamba hana hadhu shetani mtume peke yake. Na Sayyiduna Jibril alikuja akautoa, lakini kutoa kwake kwamba shetani asiweze kumwingia Mtume Muhammad, sio kuwa alikuja akatoa uchafu katika moyo wa nani jamaa? Katika moyo wa mtume. Shetani katika moyo wa Mtume Muhammad hana nafasi, wala Sayyiduna Jibril hakuja kutoa uchafu katika moyo wa Mtume Muhammad. Shairi ambayo kwamba ni maarufu wanasema wama akhraja al-amlaku min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhuran ala tuhurin. Wanasema wama akhraja al-amlaku, hawajatoa wale malaika, min qalbihi adha, kutoka kwenye moyo wa mtume hawajatoa udhia, hawajatoa nini? Wama akhraja al-amlaku, hawajatoa malaika, min qalbihi, kutokamana na moyo wa mtume, adhan, udhia, pale ambapo kwamba yani Jibril alipokuja kumpasua moyo wa mtume hajatoa uchafu, hajatoa nini? Walakinnahum, lakini wao hao malaika, zaduhu tuhuran ala tuhurin, wamemzidishia mtume tahara juu ya tahara. Msalieni mtume. Katika moyo wa mtume wao hawajatoa uchafu. Sasa hii ndio jibu aloijibu Abul Hasan As-Subki, hadhu shaitani iliyokusudiwa kwa mtumi, bal labda moyo wake umezidishwa tahara juu ya tahara, hakuna uchafu uliotolewa katika moyo wa nani jamaa? Moyo wa mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihi wa ala ali. Faida nyingine kisha tuendelee. Subhanallah, na hii ni faida kubwa sana. Wanasema hii hadhu shaitani iliyotolewa kutoka kwa mtumi, ulama wanasema hadhu shaitani min arrahmati. Madha ilitolewa hadhu shaitani kutokamana na rahma. Manake nini? Manake nini? Tutaelewana inshallah. Mtumi alisifiwa katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan
alamin.
Sawa, hatuja kutumiliza wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rahma lilalamin. Na alalam wanasema huwa ma siwa Allah, chochote ambao kwamba sio Mungu anaitwa alalam. Suala, je, shetani haingii katika lilalamin? Anaingia, sio?
Ikiwa shetani anaingia lilalamin, sasa waliposema kwamba hadha hadhu shaitani minka, maana yake hadha hadhu shaitani min arrahma. Sisi katika moyo wako Muhammad tumetoa rahma kutoka kwenye moyo wako wa shetani. Bimaana maana yake nini? Wewe utamhurumia kila mmoja, lakini shetani hutomhurumia Muhammad. Sawa, wewe utamsikitikia kila mmoja, lakini shetani hutomsikitikia. Ndio maana hadha hadhu shaitani min arrahma, yani katika moyo wa mtume umetolewa rahma, lakini sio rahma ya watu wote, imetolewa rahma ya shetani. Mtume hana mchezo na shetani. Tuko pamoja jamaa? Na hii ni faida ambayo ulama ridwanullahi taala alaihim wametueleza. Yani maneno yaliyoandikwa ni mengi, lakini sisi inshallah tutusheke na uchache sana. Umru Rasulillah sallallahu alayhi wasallam indama shuqqa sadruhum, umri wa mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipopasuliwa kifua chake au ilipopasuliwa kifua chake. Je, mtume alikuwa na miaka mingapi? Sawa. Qala Zarqani fi sharhi al-mawahib al-ladunniya warrajihu, na kauli yenye nguvu, anna shaqqa sadrihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba kupasuliwa kifua cha Mtume Muhammad kana fi rabi'ati, ilikuwa ni katika mwaka wa 4, kama jazama bihi al-Hafidh al-Iraqi, kama alivyokata kauli kama hii al-Hafidh al-Iraqi katika fi nadhmi sirati, wa tilmidhuhu, na mwanafunzi wa al-Hafidh al-Iraqi al-Hafidh ibn Hajar fi siratihi.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Al-Hafidh ibn Hajar katika sira yake anasema hivyo. Tuweni pamoja ili tuelewane. Mtume alipopasuliwa na yeye yuko katika nyumba ya Sayyidatuna Halima, alikuwa na miaka 4. Alikuwa na miaka mingapi? 4. Na hapa pia ulama wanasema kuna faida moja katika faida ambayo wao wanatueleza ya salam, Mungu alijitolea kumwangalia mtume tangu alipokuwa ni mdogo. Sawa? Kijana wa miaka minne, sio miaka 10 au nini, miaka 4, leo anafanyiwa amalia, anapasuliwa kifua chake. Kwa nini? Mungu anamhifadhi Mtume Muhammad, anamlinda Mtume Muhammad, akatoa hadhu shaitani min sadrihi sallallahu alayhi wasallam au min qalbihi, akatoa ile hadhi shaitani kutoka katika kifua au moyo wa Mtume Muhammad. Sisi huyu twamlinda, na alama ya kwamba analindwa ndo pale tukasema Sayyiduna Anas ibn Malik anasema, mimi nilipokuwa nimekuja nikakuwa na mtume ana miaka mingi, ilikuwa naona alama ya mshono kwenye kifua cha Mtume Muhammad, ili wanaokuja baadaye pia waone kwamba huyu tutamuhifadhi na alama itadhihiri kwenye kifua chake, wafahamishe watu kwamba sisi huyu tumwangalia tangu alipokuwa mdogo. Sawa? Tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumesema jamaa, mara ya kwanza alipopasuliwa Mtume, kwanza yuko kwa Sayyidatuna Halima, kwa sababu Sayyidatuna Halima, na hii ni mimbabil faida, ilikuwa yeye na mamake Mtume Sayyidatuna Amina wameelewana miaka 2 amnyonyeshe Mtume, na taban mtoto hunyonyeshwa miaka 2, sio? Mbona mpaka leo Mtume ana miaka 4 lakini bado yuko kwa Sayyidatuna Halima? Sawa? Alipomaliza miaka 2, kaeni. Alipomaliza miaka 2 Sayyidatuna Halima akaenda mpaka kwa mamake Mtume. Akamwambia, kweli mimi na wewe tumeelewana, huyu baada ya kumaliza miaka 2 au akifikisha miaka 2 nimregeshe kwako, lakini naomba nikae na yeye kwa sababu kwa huyu kijana mimi nimeona baraka. Ndo zile baraka tulioeleza katika darsa iliyopita, sio jamaa? Mimi kwa huyu nimeona baraka. Na kweli Sayyidatuna Amina yeye amtaka mtoto wake, lakini Sayyidatuna nani huyu Halima amuomba, akamwambia sasa kaa na yeye. Ndo mpaka akafikisha miaka mingapi jamaa? Tumesema 4, yuko kwa Sayyidatuna Halima.
Nne. Lima.
Tayib.
Kam au takraru shaqi sadri, kukaririka jambo hili la kupasuliwa kifua cha Mtume Muhammad. Hapa inshallah Mungu ndo tutamaliza. Mungu atupe taufiki ya kumaliza. Kwa pamoja sisi hili jambo limekaririka. Ulama wanasema Mtume katika uhai wake alipasuliwa kifua mara tatu, mara nne. Mara ya kwanza alikuwa na miaka 4, yuko kwa Sayyidatuna Halima. Sawa? Mara ya kwanza jamaa alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa kwa Sayyidatuna Halima radhiallahu anha, alaysa kadha? Wakasema mara ya pili alikuwa na miaka 10. Alikuwa na miaka mingapi? 10. Na pia hii yote yameelezwa, kuna hadithi hapa lakini sina haja ya darsa iwe ndefu, tutaka ile khulasatul kalam inshallah Mungu atufahamishe.
Amin.
Mara ya pili tumesema jamaa ana miaka mingapi? 10. Na mara ya tatu ilikuwa ni inda al-bi'tha. Madha? Inda al-bi'tha, wakati wa kutumilizwa Mtume. Wakati wa nini? Kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia kifua chake ilipasuliwa. Na yote hizi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna hikma, lakini tumalize, tueleze hii hikma mara ya tatu. Katika kabla ya kutumilizwa kwa masiku kadhaa, Mtume akafanyiwa tena amalia, akapasuliwa kifua chake. Alhikmatu fi hadhihi almarrati hiya liyatalaqa ma yuha ilayhi min umuri risalati biqalbin qawiyin wa huwa ala akmali alahwali wa atammi alistidadi. Alhikmatu fi hadhihi almarra, hikma katika hii mara ya tatu hii anayo liyatalaqa ma yuha ilayhim, ili aweze kupokea yale anayoteremshiwa wahi Mtume Muhammad min umuri risalati, kutokamana na mambo ya risala ya ujumbe, biqalbin qawiyin, kwa moyo ambao kwamba ni moyo wenye nguvu. Moyo wenye nini? Wa huwa, na yeye Mtume, ala akmali alahwali, awe katika hali iliyokamilika zaidi, wa atammi alistidadi, na awe na maandalizi iliyotimia zaidi. Tuko pamoja jamaa? Tuweni pamoja. Mtume pale alipoteremshiwa wahi Qur'ani khasa, Mungu alimwambia inna sanulqi alaika. Hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia hivyo, inna sanulqi alaika, hakika sisi tutakutupia wewe Muhammad qawlan thaqila, kauli ambayo kwamba ni nzito sana. Ndio Sayyidatuna Aisha anasema wahi inaposhuka kwa Mtume, Mtume ababaika, majasho yatoka kwa Mtume Muhammad. Sasa hii mara ya tatu Mungu anafanyiwa amali ya Mtume awe na biqalbin qawiyin, awe na moyo wenye nguvu ya kuweza kupokea risala ya Mola. Hebu fikiria uko kwenye hali ambayo kwamba hujawahi kumuona Jibril. Leo Jibril anakushukia anakuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndo mara ya kwanza. Huyu atakana awe na moyo uliothabit kiasi gani? Sasa Mtume anafanyiwa amalia awe na moyo wenye nguvu ya kuweza kupokea risala. Hiyo ndo hikma. Tuko pamoja jamaa? Af'alullah la takhlu min alhikma. Af'ali ya Mungu haiwezi kukosa hikma. Sio mimi naweza kufanya jambo lakini halina hikma lolote, lakini Mungu anapofanya jambo huwa kuna hikma. Sawa jamaa? Kwa fupi, mara tatu, na kuna hadithi hapa imeelezwa, lakini inshallah sisi tusicheleweshe sana wakati. Tumalize na almaratu rabi'a inda al-Isra wal Mi'raj. Madha? Ilikuwa ni wakati wa al-Isra na Mi'raj. Tumesema mara ya kwanza jamaa, Mtume alipasuliwa alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa kwa nani? Na mara ya pili tumesema ana miaka mingapi? Na mara ya tatu tumesema ana miaka mingapi? 40 inda al-bi'tha, sio? Na mara ya tatu inda al-Isra wal Mi'raj. Madha?
Na ulama wanasema hii ni mimbabil faida, tuweni muhimu sana. Wanasema katika hii mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne, sehemu zote ni sawa, lakini sehemu ambayo ni asahi zaidi ni sehemu anapelekwa al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj, kwamba mtume amepasuliwa kifua, hili halina shaka kabisa wala haina ikhtilafu. Sawa jamaa? Ndo wanasema hata dalili yake rawa sheikhani fi sahihayhima fi madha, wamepokea mashekhe wawili alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim. Yani Imamu al-Bukhari ameieleza na alimamu Muslim ameieleza, bimaana hakuna shaka. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, alisema Mtume Muhammad, furija saqfu baiti wa ana bimakkata. Furija, kumepasuliwa sakafu ya nyumba yangu na filhali mimi niko ndani ya mji wa Makka. Fanazala Jibrilu, akashuka Jibril alayhi salatu wassalam, fafaraja sadri, akapasua kifua changu. Sisi tuweni pamoja jamaa, sawa. Thumma ghasalahu, kisha akauosha kifua kama ile, bimai zamzama, kwa maji ya nini. Thumma jaa bitistin, kisha akaja na chombo, imma ni ya dhahabu, imma tumesema ni ya nini, shaba min dhahabin mumtaliin, iliyojaa au iliyojazwa, iliyojaa hikmatan, hikma wa imanan, na ilo nini, iliyojaa hikma na imani. Faafraghaha fi sadri thumma atbaqahu thumma akhadha biyadi faaraja bi ila as-samai. Wa dhakara alhadith al-Isra wal Mi'raj. Hayo ni marefu, lakini alhasil mara ya nne pia mtumi alipasuliwa kifua. Lengo na shabaha ni kupelekwa al-Isra na nini na Mi'raj. Lakini ulama wanasema wal hikmatu fi hadhihi al-marra, na hikma katika hii mara ya nne, hiya al-istidadu, nayo ni maandalizi, awe nayo mtume maandalizi lima yulqa ilayhi, kwa yale ambayo kwamba atatupiwa kwa yeye kwake mtume, fi hadhihi al-lailati, katika huu usiku. Sawa jamaa, awe na maandalizi, kwa sababu subhanallah anaenda kuonana na makubwa. Wama sayurihi rabbuhum, na yale ambayo kwamba atamuonyesha yeye Mola wake, fiha, katika ule usiku, min alayati, kutokamana na miujiza mingi. Ndo subhana alladhi asra biabdihi min almasjid alharami ila almasjid barakna hawlahu. Hii ndio malengo, linuriyahu min ayatina, sio ili tupate kumuonyesha kutokamana na dalili zetu, kutokamana na muujiza tulionayo sisi. Sawa, sio masala ya kupelekwa tu. Sasa pia anapokwenda kule lazima awe na moyo wa kuweza kupokea baadhi ya mambo, anwar huko kwenye malakutu samawati. Subhanallah, kuna anwaru na rabbaniya, kuna fuyudhatu na rabbaniya. Lazima sasa awe na moyo wa kuweza kupokea. Na katika huu usiku Allah ameonekana na Mtume Muhammad. Na jana sisi tumesema jamaa, Sayyiduna Musa alipotaka kumuona Allah alipewa masharti, akaambiwa wewe huwezi kuniona, walakin unzur ila aljabal, lakini angalia nini, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, lakini jabali likitulia sehemu yake, basi huenda ukaniona, huenda ukaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa madha sa'iqa. Mungu alipojitokeza tu kwa ile jabali, jabali likaona haiba na adhama ya Mola, jabali likawa la chanika chanika shekhe, ikawa kama udongo, ikawa kama unga unga shekhe. Nabii Allah Musa alipoona jabali liliona haiba na adhama ya Mola, sawa, na yeye mwenyewe pia hakuweza kuvumilia. Sasa hebu niambie, ikiwa Nabii Allah Musa ameona jabali, hakumuona nani? Ameona jabali, kawa yeye mwenyewe hakuweza, wa kharra Musa sa'iqa. Je, Mungu leo aweze kutajal kwa Mtume Muhammad, awe na moyo wa kiasi gani ya kuweza kuupokea anwarun rabbaniya?
Lazima awe na moyo ambao umeandaliwa. Sawa jamaa? Ndiyo malengo ya kupasuliwa kifua chake. Lakini qala al-Hafidh fi al-Fath, al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath anasema thumma waqa'a shaqqu sadri, kisha likatuka kupasuliwa kifua, inda iradati al-uruji bihi, pale ambapo kwamba imetakikana mtume apande kwenye mbingu, ila samai, liyataahaba lilmunajati, madha, ili apate kujiandaa lilmunajat, madha, kwa ajili ya kunongona na Allah, lilkalam, kwa ajili ya kuzungumza na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna faida na Allah. Mtume katika Lailatul Isra, sisi aqida yetu ya ahli sunna wal jamaa, mtume alimuona Allah. Ndio ile aqida yetu tunaoisoma, raahu bila kaifin wa inhisarin. Alimuona Allah, lakini hawezi kudhibiti Allah yuko hivi, yani bila kaifin wa inhisarin, hawezi kumdhibiti Allah akatueleza Allah yuko hivi. Amemuona lakini hawezi kumueleza Allah, hakuweza kumdhibiti Allah. Sawa jamaa? Kwa sababu subhanallah hatujui tuseme nini, lakini akida yetu raahu, alimuona Mtume Muhammad, Mtume alimuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna faida. Faida, Mtume alimuona Allah na akaweza kuzungumza na nani? Allah subhanahu wa ta'ala, sio jamaa? Lakini Nabii Allah Musa alikuwa akizungumza na nani? Leo Nabii Allah Musa anaitwa Kalimullah. Anaitwa nani?
Kalimullah.
Kallama Allah Musa. Lakini mtume hajaitwa Kalimullah wakati yeye amemuona Allah na akazungumza na Allah.
Jalla jalaluhu.
Iko kweli sehemu aliyoitwa mtume ni Kalimullah? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kuna sifa ambayo Allah amemwandalia nayo Mtume Muhammad ambayo ni kubwa zaidi kuliko sifa ya kuzungumza na Mola, wa huwa ru'yatullahi ta'ala, nayo ni mtume kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na kawaida mtu akiwa na sifa kadhaa na kadhaa na kadhaa, huwa mara nyingi unawatajia watu huyu bana sifa yake ni kadhaa, lakini utaitaja ile sifa ya juu zaidi kuliko sifa ya chini, sio? Mathalan huyu jamaa anaitwa nani? Hayuko kabisa, uko London eh? Mfano ana shahada ya nini, ala sabili almithal, ana shahada ya mutawassita na ana shahada ya thanawia, ni mfano tu, sawa. Akiwa ana shahada ya thanawia au mutawassita au tuseme thanawia ile na munielewe, na shahada ya doktora ili munielewe zaidi. Ukija ukamwambia watu bana, huyu Harith bana ana shahada ya thanawia, ile doktora hujaitaja, utaonekana mpumbavu wewe. Hii thanawia achana nao, taja ile sifa ambayo kwamba ni kubwa zaidi kuliko bana huyu shahada yake ni ya doktora. Tumeelewa jamaa? Sasa sifa ya kuzungumza na Mungu ni sifa ya chini, lakini sifa ya kumuona Allah ndio sifa ya juu zaidi. Ndio mtume hajaitwa Kalimullah kwa sababu kuna sifa amewekewa nayo ni sifa ya juu zaidi, nayo wa huwa ru'yatullahi ta'ala. Tuko pamoja jamaa? Yeye alimuona Allah, alizungumza na Allah, lakini je, anaitwa Kalimullah? Kwa nini? Kwa sababu ataja sifa ya juu zaidi kuliko sifa ya, kama vile una shahada ya thanawia na doktora, hata wewe mwenyewe ukija bana utawaambia watu mimi ni doktor, lakini huwezi kusema mimi ni shahada yangu ni ya thanawia. Ingawa hizi shahada ni majina tu. Saa ingine mtu anaweza kuwa na shahada ya doktora, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayib. Ndio juzi namsikiliza Alimamu Rahil anasema mtu bana shahada yake imeandikwa mumtaz, kumbe wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun. Hakuna cha mumtazi hapo. Wamtazu liyawma. Tayib. Tumalize na kilima cha mwisho ambayo hii ni muhimu sana. Kwa nini Mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu Mtume kifua chake limepasuliwa. Mathalan, amepasuliwa katika sehemu ya, tutaje sehemu mbili tu za mwisho. Katika inda albitha amepasuliwa ili aweze awe na moyo wake uwe ni moyo wa nguvu wa kuweza kupokea risala, sio? Na mara ya tatu, mara ya nne kifua limepasuliwa ili aweze kuvumilia anwar rabbania ya kuweza kuzungumza na kumuona Allah jalla jalaluhu. Sawa? Sasa suala ambayo ulama hapa wanauliza, na wallahi ni suala muhimu sana. Mbona Mungu tayari yeye ni faalu lima yurid, sio? Mbona tayari asimuumbe Mtume Muhammad kawa tayari moyo wake ni moyo wenye nguvu? Yani si lazima ilikuwa pasuliwe, tayari Mungu amjalie mtumi na amuumbe Mungu mtume hivyo, tayari moyo wake uwe ni moyo wenye nguvu, tayari aweze kupokea anwaru na rabbania, aweze kupokea risala ya Mola biqalbin au biqalbin qawiyin. Tuko pamoja? Kwa nini tayari asiumbwe hivyo, apasuliwe ndo moyo wake utengenezwe vizuri zaidi? Sawa? Hapo ulama wanasema kuna kitu kinachoitwa al-akhdhu bil asbab. Madha? Al-akhdhu bil asbab ni kuchukua asbab, na hili pia ni muhimu sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha al-akhdhu bil asbab. Ala sabili al-mithal, tuweni pamoja, fi lailati al-Isra wal Mi'raj, chombo kilichompeleka Mtume Baitul Maqdis, ilomtoa Makka mpaka ikampeleka Baitul Maqdis. Inshallah Mungu aikomboe Baitul Maqdis. Ni chombo gani? Ha? Ni Buraq, sio? Kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kuja kumchukua tu mtumi lahadha moja akamfikisha Baitul Maqdis? Ha? Lakini tunafundishwa al-akhdhu bil asbab. Kisha mtume alipofika sehemu, ikawa kuna sehemu ya kuwafunga wanyama, na sehemu kama ile hata Nabii Allah Ibrahim alikuwa akimfunga buraki wake. Akafika pale akamfunga ule burak. Kwani ule burak atamkimbia Mtume Muhammad? Mbona lazima amfunge? Tunafundishwa nini? Al-akhdhu bil asbab, sio jamaa? Kisha vile vile mtumi, mbona Mungu asimchukue tu akampeleka katika mbingu? Ikaletwa ngazi, Sheikh, ikawa mtumi apanda kwenye mbingu kupitia ile ngazi. Tuko pamoja? Al-akhdhu bil asbab. Mtume anapofika kwenye mlango, anakwenda anabisha, anaulizwa man anta, sawa? Anaubisha zaidi, mara nyingi ni Sayyiduna Jibril, anasema mimi ni Jibril. Wa man ma'ak, nani yuko pamoja na wewe? Anasema ni Muhammad. Nini yote jamaa, tunafundishwa al-akhdhu bil asbab. Wewe angalia tu fi katika Lailatul Hijra, Lailatul Hijra, tuko pamoja jamaa, usiku ambayo mtume amegura kutoka Makka mpaka Madina. Vile vile mtume anatufundisha al-akhdhu bil asbab, kuchukua asbab. Mtume alikuwa anaweza tu kutoka yeye, sio? Lakini anaenda kumweleza mchana jua kali, atoke kwenye nyumba yake anakwenda kwenye nyumba ya rafiki yake Sayyiduna Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ambaye mtume anasema hakuna mali ya mtu yoyote iliyonufaisha kama mali ya Sayyidina Abu Bakar. Anaona hakuna mtu ambaye anaweza kugura na yeye isipokuwa huyu. Inafanywa pia al-akhdhu bil asbab, ngamia huyu awe na kipando chake na huyu awe na kipando chake. Al-akhdhu bil asbab, kuna mtu amewekwa lengo na shabaha ni yeye alete chakula kwenye ile pango. Kuna mtu amewekwa katika mji wa Maka, yeye ni jasus, anasikiliza zile habari ili usiku aende alale kwenye ghar kama ile, na aeleze zile habari kwa mtume na Sayyidina Abubakar. Sawa jamaa? Na mtume kuna mtu anamchukia sana, kuna mtu anachukiwa sana mtume na mtume, mtu ambaye kwamba yeye ni Bahalala, yuenda tu afanye, hana mpango katika mambo yake, haendi na mahisabu na nini. Mtu kama yule huwa hapendwi. Sawa jamaa? Ndio utaona safari kama ile hii ilikuwa tu tayari mubasharatan, moyo wa mtume ujenge uwe na nguvu ya kuweza kupokea. Lakini tunafundishwa nini jamaa? Al-akhdhu bil asbab. Hizi sasa sira za mtume tunaposoma, wallahi si kusoma na kutafsiri. Inshallah Mungu aweze kutupatia hikma ya kuweza kufahamu. Lakini kuna mafundisho mengi ambayo mtume anatufundisha sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja jamaa? Na Allah anatufundisha kupitia mwenendo wa Mtume Muhammad. Inshallah haya ndiyo tumependa leo kueleza, lakini tuelewe kwamba mtume katika uhai wake alipasuliwa mara nne. Alikuwa mara ya kwanza miaka 4, mara ya pili alikuwa na miaka 10, mara ya tatu ilikuwa ni inda al-bi'tha, na mara ya nne ilikuwa ni inda al-Isra wal Mi'raj. Na wanasema yote ni asah, ni sahihi, lakini iliyokuwa ni asahi zaidi ni inda al-Isra wal Mi'raj, kwa sababu hadithi iko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Na malengo pia tumeelezewa, sio? Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.